Welcome back to Business News. Since the iconic WRC Safari Rally made its remarkable return to Kenya in 2021, Naivasha has become a magnet for motorsport enthusiasts from across the globe. But the Safari Rally is more than just a sporting spectacle. It is a vital economic engine for the locals, and the event this year generated a significant buzz for Kenya's small businesses, hawkers, and even vendors. According to small businesses at WRC, cashless payments made operations around the event much easier.
Ile manufaa M-Pesa mtu akinitumia sio mbaya sana, sababu tunakuta mtu ana cash kwa pesa kwa simu, namwambia niwekee na niwekee na pesa ya kutoa. M-Pesa inanisaidia sana sababu pesa iniachi. Unakuta mtu anakuambia kama una M-Pesa, sasa nakufanya nini? Siwezi kununulia. Kwa hiyo M-Pesa inatusaidia sana, sababu naona tumetoka mbali, tumetoka Nairobi tunakuja kukaa huku Naivasha mpaka ishe, sababu ya hii Safari Rally. Unaona hii pile watu ni wengi sana, wana biashara, wakazi wote karibu Nairobi mzima wako hapa, karibu Nairobi mzima, ukiangalia Nairobi mzima wakazi zote wako huku.
For rally, it's moved away from just not being about the sports. It's more of like a cultural engagement where you can see a lot of guys who might not be part of the rally or not the rally fans, but we are having a huge ecosystem of vendors. We have guys playing sports, selling masks, and all this is still empowered by Safaricom because most of the transactions here are still through the payments platform.
Biashara inakuwaga sawa, sababu huku watu wamekuja kutumia pesa, so lazima wanunue bei. Kama ni kenye unauza umenunua, unajaribu unauza double, ndio at least unapata kakitu.
Now, recurrent climatic conditions in the northern region have been a major challenge to both humans.